Hayawi hayawi sasa yamekuwa e bwana, penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa hivi sasa e bwana, sio siri tena e bwana, kila mmoja anafahamu kitu ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa e bwana, Diamond Platnumz kwa hivi sasa pamoja na Zuchu e bwana, ni jambo ambalo ni kubwa sana, na kila mmoja wetu anazidi kujishuhudia, anazidi kujionea kile ambacho watu wengi sana walikuwa wanatamani kukiona e bwana. Diamond Platnumz kwa hivi sasa pamoja na Zuchu, penzi lao bwana linaendelea kukua na linaendelea kuchanua na linaendelea kuzaa matunda. E bwana, baada ya hii leo tumeona kuna picha ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa amemkaribisha Zuchu nyumbani kwake. Kiukweli ni faraja kubwa na ni story kubwa sana ambayo watu wengi sana wameiona kwenye mitandao mingi ya kijamii. Kiukweli ni furaha kubwa sana kumuona Diamond Platnumz akiwa amemkaribisha Zuchu nyumbani kwake. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa, na walianza kama masiara hivi kuficha ficha kwingi sana na kusema kwamba hawapo kwenye mahusiano. Kwa hivi sasa bwana, penzi la kweli siku zote huwa halijifichi. Penzi ni kikohozi, kukificha uwezi, lazima utakohoa tu na watu watajua wewe ni mgonjwa. Kiukweli sasa hivi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni wapenzi kabisa. Tunampongeza sana Zuchu baada ya kuwa mwanadada pekee ambaye anaongoza kwa subscriber wengi sana kwenye mtandao wa YouTube katika chini ya jangwa la Sahara. E bwana, kiukweli ni mafanikio makubwa sana. Mafanikio haya bwana, tunaweza tukasema mzee mzima Diamond Platnumz ndo amesupporti, support yake inaonekana kubwa sana, na Diamond Platnumz siku zote ni winning team. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na tumeona hii leo basi Diamond Platnumz ameamua kumpeleka Zuchu nyumbani kwake na kwenda kumkaribisha na kumuonyesha nyumba yake ya kifahari ambayo nyumba hii bwana Diamond Platnumz kwa hivi sasa ndo anapoishi. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na Diamond Platnumz mwenyewe ameonekana akiwa na furaha kubwa sana kumpokea Zuchu na kumkaribisha nyumbani kwake. Kiukweli ni kitendo ambacho watu wengi sana wamefurahishwa na hichi ambacho Diamond Platnumz anaendelea kukifanya. Kiukweli tunawaombea sana wafike mbali, wajaliwe na kupata watoto. Kiukweli Diamond Platnumz anasema ndoto yake kubwa ni kumuoa Zuchu mwaka huu. Kiukweli tunasubiria pakubwa sana kuona matarumbeta yakiwa yanampokea Zuchu, yakiwa yanampongeza Diamond Platnumz kwa hichi ambacho anakifanya kila siku, anafanya kila siku kuhakikisha Zuchu anakuwa sehemu salama zaidi na Zuchu anakuwa katika himaya yake, na Zuchu anaendelea kula furaha ambayo yeye mwenyewe anaitengeneza. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kiukweli Diamond Platnumz kwa hivi sasa tunaweza tukasema rasmi sasa amerudi tena kwenye mahusiano. Hii ni baada ya muda mrefu sana Diamond Platnumz hatukuwahi kumuona akiwa kwenye mahusiano yoyote yale. Baada ya kuachana na Tanasha hatukuwahi kuona tena akiwa kwenye mahusiano, na hivi sasa ameamua kuwa na Zuchu official kabisa. Na hizi picha ambazo unaziona ni dhahiri shairi kwamba Diamond Platnumz na Zuchu kwa hivi sasa bwana wako pamoja, na kikubwa zaidi wanaendelea kusherehekea, wanaendelea kuenjoy kile ambacho watu wengi ambacho wanakitamani na kukisikia. Kiukweli tumeona ujio wa Zuchu WCB umekuwa na baraka kubwa sana. Tumeona mama yake mzazi Diamond Platnumz, ni hapa nikimzungumzia Mama Dangote, akiwa jinsi gani anamkubali sana Zuchu, na tunaona siku zote katika mtandao wake wa Instagram ni mwanamama ambaye anapenda sana kumposti Zuchu kuliko wanawake wote ambao Diamond alishawahi kuwa nao kama vile Zari, Hamisa Mobetto, bila kumsahau Tanasha, pia bila kumsahau Wema Sepetu, lakini tumeona Zuchu ana bahati kubwa sana ya kupendwa na Mama Dangote, na tumeona Diamond Platnumz imefikia hatua sasa ameamua kumpeleka nyumbani kwake kule ambapo anaishi kwenda kukaa naye. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana, watu wengi sana wamefurahishwa nacho. Endelea kutune, endelea kusikilizia Africa TV for more info. Usisahau kubonyeza maneno mekundu na subscribe chini ya video yako ili kuendelea kupata taarifa.